Kama ambavyo tumeendelea kuzungumza ni kwamba maandalizi ya tamasha la kuombea uchaguzi yanaendelea vizuri sana, na waimbaji wote wanaendelea kuchukua mazoezi vizuri sana, na sasa hivi tumezidi kuongeza waimbaji wachache ambao nao wamethibitisha kushiriki katika tamasha hilo ambalo ni la kuombea uchaguzi litakalofanyika Jumapili hii ya kesho kutwa katika uwanja wa Uhuru. Waimbaji ambao tumewaongeza ni Messi Jacob Changula, naye amethibitisha atashiriki kwenye tamasha hilo. Faustin Munishi maarufu kwa Marebo, kama mnavyomfahamu Marebo, lakini sasa hivi anakuambia Marebo ameokoka, na huyo Munishi naye atakuja na yule Marebo ili watu wakamuone Marebo anayeimbwa, huyo Marebo yukoje. Kwa hiyo nataka niwaambie kwamba naye Munishi amethibitisha naye atakuwepo katika tamasha hilo na la kuombea uchaguzi. Na nataka niwaambieni kwamba tamasha tumejiandaa vizuri sana na litafanyika Jumapili kama ambavyo imepangwa, hakuna mabadiliko yoyote yale, utaratibu uko vizuri. Na nataka niwahakikishie wote wataokuja katika tamasha hilo kwamba utaratibu ni mzuri, usalama utakuwa wa hali ya juu. Tumezungumza na kamanda wa kanda maalum ya Dar es Salaam ndugu yetu Mambo Sasa, na ametuthibitishia kutupa ulinzi mkubwa kuhakikisha kwamba watu watashiriki katika tamasha hilo, watu watakokuja kushiriki na katika tamasha hilo la kuombea uchaguzi wafanye tamasha hilo kwa amani na utulivu. Kwa hiyo kutakuwa na usalama wa hali ya juu, kutakuwa na askari wa jeshi letu la polisi ambao watalinda usalama. Mbali na hapo pia hata na sisi wenyewe tuna wakwetu ambao nao watakuwa wanalinda usalama kuhakikisha kwamba watu ambao wanaingia pale wanaingia kwa utaratibu, na kuhakikisha kwamba kila mtu anayekuja pale kuanzia yeye mwenyewe, mali zake na watoto wake na usalama wake unakuwa wa hali ya juu. Atashiriki kwenye tamasha vizuri kabisa. Uwanja ule ni mzuri na vyombo vimeshaanza kutaanza kufungwa kuanzia leo usiku kuelekea kesho kutwa. Kwa hiyo nataka niwaambie tamasha waje, na kama nilivyozidi kusisitiza, tamasha hilo ni bure, halina kiingilio chochote. Watumishi mbalimbali wakiwepo maaskofu, wachungaji wamethibitisha kushiriki katika tamasha hili. Na sisi pia wachungaji tunaalika hata madhehebu mengine mje. Tamasha hili ni la Watanzania wote, ni la Watanzania wote, tuje kwa pamoja, tushirikiane, tuombe uchaguzi, uchaguzi ufanyike kwa amani na utulivu. Kwa hiyo tamasha letu linaanzia hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo wako waimbaji wengi ambao watashiriki, na sasa hivi Rose Muhando anajiandaa, na yeye Rose Muhando amesema atakuja kuonyesha watu watakuwepo siku hiyo kwamba bado yeye yupo na anaimba vizuri, na atakuja kuimba nyimbo zake mpya. Na siku hiyo pia kama ratiba itakwenda kama ilivyopangwa, tunaweza pia hata tukaweza kuzindua na albamu yake mpya pia pale pale, kama ratiba itaenda kama ilivyopangwa. Kama ratiba itakataa, basi tutapanga siku nyingineyo pia.